Asante sana watu wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu, ni nyinyi, nyinyi inywe mkachagua huyu kijana. Nataka kusikia we. Nataka kusikia. Ni nyinyi, ni nyinyi mlichagua huyu kijana, huyu barubaru, huyu chapchap, huyu mweupe, huyu ako smart hivi. Hebu nisikie harambee. Tunasema ya kwanza, tunasema harambee, tunasema Barongo. Ya pili tunasema hiyo ingine, huyo nitawaambia harambee. Nitasikia wana baba Chama wanasema harambee. Barongo arudi asirudi. Haki nyinyi mko na bahati, kama mlichagua huyu mtu anaweza kuleta Mama Simba kutoka mlima, anamuleta hapa. Imagine, ananitoa kule Githunguri, ananiconvince nifike hapa. Jipigieni makofi, jipigieni makofi. Wewe vile ninaangalia hawa watu, hawa wamama wamekupenda na hakuna mwingine. Wamesema ni huyu aingie tena, aingie tena, afanye kazi, aangalie masilahi ya wajane na wamama na watoto na vijana. Kwisha maneno. Wewe hata posta usitoe. Pesa ya posta ya 2027 ongeza kwa hawa mama wajane. Basi unaweza keti. Seneta wetu, Seneta Sifuna wa Nairobi, MPs ambao wamekuja hapa wakiongozwa na wakomishona, mheshimiwa kutoka Mavoko Nairobi, Machakos, MPs rafiki wangu Profesa Oundo, rafiki wangu Otuoma Kibagendi, Caleb Amisi, Mr. Power, Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti, na sijui kama nimekosa Mheshimiwa Amani Waboka. Alikuwa anaokota kuni, akampenda. Akafanya nini? Unafanya hivi, akampenda. Leo Gathoni Wamuchomba anasema hata wewe utapendwa. Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao wangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize. Mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama ha, wamama mwa. Kama huyo Ruth wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifunga funga, kama anaonekana kama nakufa kesho, angeonekana na tajiri. Wamama wa Mabachoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali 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 mali. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali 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 mali. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini?
Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno smile, angalia uko na miguu na haina bakora, au tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, hebu smile. Halo, wamama hai, tutajidharau tena? Tukidharauliwa hautajidharau. Angalia uulize, ni nini nimebakiwa? Kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi, hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umenileta hapa ndio niongee na hawa mama. Niwaambie wamama, hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Ndege, ndege, wamama ha, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Ninyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly. Kuna wale walisema pahali pazuri kwa mama ni wakati anapika. Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi yangu yote kama mama. Wamama hai, lazima tufanye kazi yote. Na nyinyi wamama mmebarikiwa. You are the only people who can do two things. Unafanya kazi yako ya kimiumbile na hello. Tuko power, hatuko power? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Huyu Mama Beatrice kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa kuja. Kuja, kuja. Najua time inaenda. Tosha, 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 tosha DJ. Huyu mama ametengeneza historia ya Kisii na Nyamira counties. Na ni nyinyi wa mama mumetengeneza hii historia. Naomba huyu Mama Beatrice ashikiliwe, aendelee, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Asante sana mama, Mungu akubariki. Ninapoongea hivyo, nataka kuongea na hawa watu wanafikishia William Ruto habari. Mumwambie William Ruto amedharau wamama wa Kenya. Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao, hatungekuwa tumekuja hapa. Nyinyi wote mngekuwa na pesa zenyu kwa M-Pesa. Nyinyi wote mngekuwa mnapata pesa ya Women Enterprise Fund ambaye William Ruto alitoa yote akasema muingie kwa mitandao. Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake. Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors Alitangaza yule gavana kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto 964 wamekufa wakizaliwa na mama zao. 964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Aende asiende? Aende asiende? Jana nilikuwa katika bunge la taifa. Mimi ni mwana mbunge, nimechaguliwa Githunguri. Kwetu Githunguri tunalima majani chai na tunalima kahawa. Jana nikaenda bunge kusikiza rais akipatiana hotuba ya the state of the nation. To my shock, the president said that Kenyan export ya majani chai, ile majani chai tunauza huko Egypt, tunauza Pakistan, imeongezeka maradufu kutoka bilioni 131 billion in 2024 to 251 billion 2025. Hiyo ni kusema ile bonus mulilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mlilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Haya basi, nataka munionyeshe kwa ishara ya mkono. Mimi kule kwetu Githunguri huwa tunasema, nikisema harambee, mnasema one time harambee, harambee. William Ruto aende, amekosea wamama wa Kenya, watoto wamekufa hospitali, majani chai bona zimeenda chini, ameua na hakuna mtu, kila watu wanamfuata nyuma. Angalieni pale, muko na mtoto wenu pale anaitwa Anthony. Mtoto wenu hapa anaitwa Obadia Barongo. Ati baada ya Obadia, hebu nimalizieni vile mnamuita Obadia, mnaweka base kidogo, Obadia Barongo, Obadia. Very good. Na tuko na mtoto wenyu jirani hapa anaitwa Edwin Sifuna. Apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane, naomba kwa heshima. Hii pesa ni kidogo, ni ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa na ninajua kahawa tumeitetea sana, imepata pesa. Ninataka munipatie ruhusa tushikane na wajumbe wenyu hapa tuwasaidie. Kuna sheria inakuja bunge inaitwa Tea Amendment Bill, na hiyo sheria ikipita vile iko, hamjalia, mtaendelea kulia. Kwa hivyo munipatie ruhusa tushikane na hawa wajumbe wenyu wale wako pale. Hiyo Tea Bill 2025 inasema hivi, mtaongezewa.
Ni mtu ambaye
Ya kwanza nilikuwa naambiwa nikiingia pale, watu wananiambia wananionanga tu kwa TV,